Nitazungumza hapa kama mbunge wa wananchi jimbo la Mbeya mjini. Tuko kwenye maandalizi ya maandamano ya amani kama ambavyo viongozi wametoa program pale, nafikiri mmewasikia vizuri sana. Ninachoweza kusema mimi tu ni kwamba Mbeya tuko tayari, Mbeya tuko tayari, wananchi wako tayari, hamasa na mwamko kwa ujumla uko vizuri. Tunachosubiri tu ni siku hiyo ifike ya tarehe 20 ili sisi nasi tuwe sehemu ya historia katika hatua hii ya maandamano ya amani. Kwa sababu zilizotajwa, tuna vitu ambavyo tunataka kuishinikiza serikali ya Chama cha Mapinduzi kufanya ili kurekebisha mambo kadha wa kadha ya uendeshaji nchi. Kwanza kabisa, hali ya maisha imekuwa ngumu sana, wote tunafahamu. Vyakula bei ghali, sukari bei ghali, diesel na petroli bei ghali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba serikali imejisahau au inadharau wananchi kiasi kwamba haitaki kushughulikia au kuchukua hatua maksusi za kiuchumi ili kujaribu kurekebisha haya mambo. Sasa kwa kuwa hawataki kusikia, basi hawataki kusikia sauti za individuals, makundi makundi. Kwa hiyo sisi kama Chadema sasa tumechukua jukumu la kuorganize mambo haya, maandamano haya kwa niaba ya taifa ili umma upate nafasi ya kupeleka ujumbe kwa serikali kwamba sasa wamechoka kuishi kwenye maisha magumu wakati potential za kuishi vizuri zipo katika nchi. Lakini pia tunajua masuala ya miswada ambayo imelazimishwa kupelekwa bungeni. Tunadai katiba mpya kupitia maandamano haya, lakini pia tunadai tume huru iliyo huru ya uchaguzi, sio tume huru ya maandishi ya kwenye bunge ambalo kimsingi wote tunajua linakosa uhalali 100% ya kuwawakilisha au kuwasemea wananchi wa Tanzania kutokana na lilivyopatikana. Waandamane kuja kukemea serikali kuwadharau kusimamia masuala ya nchi, hali ambayo inapelekea maisha yao kuwa magumu. Sukari bei ghali, sukari kilo shilingi 5,000 leo hii, wakati miaka miwili iliyopita tu ilikuwa shilingi 3,000. Miaka minne iliyopita ilikuwa shilingi 1,200. Sasa hii hali tukiiacha kwa watu ambao hawana hisia na maumivu ya wananchi itaendelea kubaki hivyo. Sisi kama chama Chadema tumezungumza, wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali za binafsi zimezungumza, lakini serikali haitaki kusikia. Ndio maana nasema kwamba Chadema tumeona sasa kwa niaba ya taifa tu organize sauti moja ya umma yenye nguvu kupitia maandamano.